Tembee kwa mbali sana. Mwambie siku ni hii ambayo Bwana ameifanya. Tutafurahi na tutashangilia. Mwambie tena siku ni hii ambayo Bwana ameifanya. Tutafurahi na tutashangilia. Kwa lugha ya marafiki zetu hapa tunasema this is the day that the Lord has made. Mwambie hiyo, hata hiyo tutazungumza. We will rejoice and be glad in it. Asante sana, asante sana. So tutaanza kwa sifa kadha kama mbili, alafu nitarudisha ibada kwa wanaotuelekeza. Wimbo wa kwanza unaitwa Inanibidi Niseme na Niimbe Matendo Yako Bwana. Okay. Hii tunasema hivi, nitasema inanibidi niimbe, ni mnarudisha matendo yako Bwana. Mara nyingine inanibidi niseme. Good. Alafu kwa chorus tutasema wewe ni Mungu juu ya miungu. Rudia, wewe ni Mungu juu ya miungu. Alafu tuseme ni Bwana, wewe ni Bwana juu ya mabwana. Alafu tuseme ufalme wako wadumu milele, amina. Alright, sio ngumu, rahisi sana, rahisi sana. Kisha hapo mbele tutasema mbinguni, mbinguni. Tutasema kule mbinguni, mbinguni, mbinguni. Tusema kule mbinguni. Haya, namna hiyo, namna hiyo. Huo ni wimbo wa kwanza. Wimbo wa pili tunasema Bwana mabwana pewe sifa. Mnarudia, sema Bwana mabwana apewe sifa. Bwana wa mbinguni apewe sifa. Rudia, Bwana wa mbinguni apewe sifa. Hivyo hivyo tukifika kwa chorus, imeandikwa kwa herufi hizo zimejipinda kidogo, tunasema atupenda, hatujali. Kisha sema habariki. Ya mwisho, yeye ni mwema. Aha, mwamba wetu. Aha. Alafu kimbilio. Alafu mfariji. Ya mwisho, yeye ni Mungu. Hapo sasa, so kwa haraka sana. Okay, sawa. All right, all right. So tunaweza kupiga makofi. Inanibidi niseme, inanibidi niseme,
Matendo yako Bwana, matendo yako Bwana,
inanibidi nitangaze, inanibidi niimbe.
matendo yako Bwana, matendo yako Bwana.
Wewe ni Mungu, wewe ni
Wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
juu ya miungu, wewe ni Bwana, ufalme wako, ufalme wako wadumu milele. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Amina. Wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
wewe ni Bwana, ufalme wako wewe. Oh, inanibidi niseme,
Amina. Matendo yako Bwana,
inanibidi niseme, inanibidi niimbe,
matendo yako Bwana, matendo yako Bwana,
inanibidi nitangaze,
matendo yako Bwana,
inanibidi niseme,
matendo yako Bwana,
inanibidi niimbe,
matendo yako Bwana,
inanibidi nitangaze, Inanibidi niimbe, wewe ni Mungu,
matendo Bwana, matendo yako Bwana. Wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
wewe ni Bwana, mfalme wako, wewe ni Mungu,
Amina. Wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
tena ni Bwana, mfalme wako. Oh, mbinguni,
Amina. Kule mbinguni,
mbinguni, mbinguni, mbinguni, tutamwona Ibrahimu we.
kule mbinguni,
Mbinguni, mbinguni, oh, wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana,
kule mbinguni, oh, juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
mfalme wako wadumu milele.
Amina.
Bwana mabwana apewe sifa, Bwana mbinguni apewe sifa,
Bwana apewe sifa,
yeye ni mfalme apewe sifa.
yeye ni mfalme apewe sifa.
Atupenda sema,
Atupenda, atujali, abariki, yeye ni mwema, mwamba wetu, kimbilio, mfariji, yeye ni Mungu.
atupenda, atujali,
Atupenda, atujali, abariki, yeye ni mwema, mwamba wetu, kimbilio, mfariji, yeye ni Mungu.
bari yeye nasema aliteseka kwa ajili yetu, sema
Aliteseka kwa ajili yetu,
tena akatufia msalaba,
akatufia msalabani,
oh, ili tupate wokovu,
oh, ili tupate wokovu kwake,
oh, tuwe na ushindi kwa jina lake,
tuwe na ushindi kwa jina lake.
tumsifu wetu
Msifu, tumwabudu, tumuinue, yeye ni Bwana, Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova Rapha, yeye ni Mungu.
Jehova, yeye tumsifu
Tumsifu, tumwabudu, tumuinue, yeye ni Bwana, Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova Rapha, yeye ni Mungu.
yeye ni Mungu. Pigie Bwana makofi.
Karibu Mchungaji Ngunjiri.
Habari za asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunawakaribisha nyinyi nyote ambao mmetoka sehemu mbalimbali, makanisa mbalimbali. Wale wametoka mbali sana jana kufika hapa, asanteni. Asante Steve na Mathe na Moses Njoroge kwa huduma mnayofanya, tunashukuru sana. Naona wakati wa kusikia mnenaji watasema wawili, Mchungaji Kibera ametoka kidogo, kwa hivyo tutapatia mmoja nafasi. Na nilikuwa nafikiria kwamba tuwe na hali ya kutafsiri ili wote waweze kupata, ama mko sawa Kiingereza nyote eh? Kwa hivyo tuko na Moses Njoroge hapa, ataweza kutusaidia katika hali hiyo ya kutafsiri, na hata tuko na ndugu Mathe ambaye anaweza kusaidiana na yeye baadaye. Tuko na watu wengi ambao wanaweza kusaidia hapo. So we are glad today to have our guests from the US,
Tunafurahi kuwa na marafiki wetu kutoka pale Marekani.
With us today is Pastor Larry Lamb
Tuna Pastor Larry Lamb
and also his missions pastor,
na pia tuna mchungaji wa umishonari Seth Brook,
Seth Brooks. And this will be an amazing session.
na hii itakuwa ni session nzuri
And we are looking forward to be blessed
na tunatazamia kubarikiwa
by you brothers.
na nyinyi.
So I think, Seth, you are the one who is taking over.
Tunataka kumwalika Seth ili aweze kuanzia.
He spoke in our church yesterday,
Aliweza kuhubiri katika kanisa letu jana
and he was such a blessing.
na alikuwa baraka kubwa sana katika kanisa letu.
And we thank God for the time that he planned for us to be blessed by these dear brothers.
Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa na nafasi, kutupatia nafasi ya kuweza kuongeleshwa na huyu ndugu.
So tumpigie makofi anapokuja.
Let's clap for him.
Thank you, Pastor Stephen.
Asante sana Mchungaji Steve.
I had such a great day yesterday in Timau.
Nilikuwa na siku nzuri sana pale katika kanisa la Timau.
I learned that if you go with Pastor Stephen somewhere
Nilijifundisha kwamba ukienda na mchungaji Ngojiri mahali
and he has the opportunity to feed you,
na ako na nafasi ya kukupatia chakula,
he'll give you enough food for 3 or 4 people.
atakupatia chakula ya watu wanne.
And so I did as much as I could. It was delicious, but I said, brother, there's enough here for 1 or 2 more brothers.
Nilikula tu kwa uwezo wangu, lakini singeweza kumaliza, kilikuwa kingi sana.
He's an excellent host.
Hii ni mtu mzuri sana wa kupokea wageni.
And then I had the privilege of seeing a church plant that his church there in Timau has started.
Niliweza pia kupata nafasi ya kuona kanisa ambalo limepandwa na lile kanisa la Timau.
Beautiful group of believers who have started a church there.
Kanisa nzuri sana ambalo limeanzishwa na Wakristo pale katika Great Vision. Yeah.
Just a great reminder of that God is doing great things around the world.
Hii ni kukumbusha tu ya kwamba Mungu anafanya makuu katika ulimwengu wote.
This morning, as Pastor Larry and I had breakfast,
Wakati siku ya leo ambapo mimi na mchungaji tulikuwa tunachukua chakula cha asubuhi,
I was sharing with him, I said, as I was praying about today, that I wanted to make sure that I was ready.
wakati tuliweza kuomba ili kuhakikisha kwamba mimi niko tayari kuongea na nyinyi,
And I reflected on the dinner we had had last night with a group of pastors
kwa sababu pia niliweza kufikiria na kutafakari wakati mkutano tuliokuwa na viongozi jioni ya jana,
and hearing from them about their ministry, the incredible work that's being done, especially in northern Kenya.
wakati ambapo tuliweza kupata nafasi ya kuwasikiliza na vile Mungu anavyofanya kazi na vile wanavyofanya kazi katika maeneo ya kule kaskazini ya nchi.
And it just made me think, what do I have to offer? What do I bring to this incredible group of pastors?
Na hata ilinifanya nifikirie sana, ni nini hii mimi ninaweza kugawa na nyinyi, kuwapatia nyinyi.
And to be honest, I bring very little.
Na kuambia ukweli, ninaleta kidogo sana nikilinganisha na yale mlio shuhuda zenu.
But the Word of God has a lot to say.
But neno la Mungu lina mengi sana. Amen.
And so what I hope to bring to you today is not from me,
Kile ambacho ninachotarajia kuleta siku ya leo si kutoka kwangu, lakini kutoka kwake yeye.
but from Him. Let's pray really fast.
Tuombe.
Father, thank you for the opportunity to open your word. Father, thank you for the opportunity to hear what you have for us. God, would you give us ears that are receptive? Would you give us a heart that is ready? And Lord, would you just move in this place? Thank you for this group of men who have gathered here today. Thank you for the ministries that are represented. And thank you for the lives and the families that are represented here. Lord, we love you so much, and it's in your great name that we pray. Amen.
Amen.
I want to start by looking at Genesis chapter 1, verses 26 through 27.
Tunataka kuanza kwa kuangalia kitabu cha Mwanzo 1:26 hadi 27. Kitabu cha Mwanzo.
Genesis 1, 26 through 27 says, Then God said, "Let us make human beings in our image to be like us."
Kama kuna mtu anaweza nifungulia Biblia ya Kiswahili. Oh, ya Kiswahili iko pale. Asante sana.
This is what inasema kwa Kiswahili. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Proceed.
They will reign over, I'll just finish reading and then you can, and then you can.
Okay, that's fine.
They will reign over the fish in the sea, the birds in the sky, the livestock, all the wild animals on the earth, and the small animals that scurry along the ground. So God created human beings in his own image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki na wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na pia kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
So as pastors, this is a verse that you are no doubt very familiar with.
Kama wachungaji najua hiki ni kifungu ambacho sisi sote tunakijua.
But sometimes I think that it's important for us as leaders, as teachers, as pastors to go back to the most basic things of our faith.
Wakati mwingine ninafikiria ya kwamba ni muhimu sana sisi kama wahubiri tunarudi nyuma na kwenda katika mambo muhimu na ya msingi katika Biblia.
You probably have people in your church who ask you difficult questions about Scripture and about faith.
Labda kuna watu katika kanisa lako ambao hukuuliza mambo ya Biblia, mambo ya imani na mambo ya msingi katika Biblia.
You probably spend a lot of your time working over the difficult theology of the Bible.
Short sentences so that you don't lose me. Yes.
You probably spend a lot of time
Labda unatumia wakati mwingi
working over the difficult theology.
kujaribu kueleza yale mambo ambayo mangumu ya kithiolojia.
But when was the last time that you went back to the most basic parts of the faith?
Lakini je, ni wakati upi wa mwisho uliorudi katika yale mambo ambayo ni ya msingi katika Biblia?
Early on in the record of Scripture, we find man.
Katika Biblia tunapata haya mambo
Man meaning both men and women, all humans.
na tunapata mambo jambo hili la mwanaume ambayo inamaanisha kike na pia kiume.
We find that man was created different.
Tulipata ya kwamba mwanadamu aliweza kuumbwa tofauti.
The creation of man was different from the rest of the creation story.
Kuumbwa kwa mwanadamu ilikuwa ni tofauti na uumbaji mwingine wote.
We find that humanity holds a special place in the creation story.
Tunaona ya kwamba sisi wanadamu tunachukua mahali pa muhimu sana katika uumbaji wote wa Mungu.
And this is such a basic teaching, but it's very necessary for us to understand.
Hili ni jambo la msingi sana, lakini ni jambo la muhimu kuelewa.
Why does this matter in the year 2023?
Je, kwa nini hii ni muhimu katika mwaka wa 2023?
Because understanding who we are in God and to God
Ni kwa sababu kuelewa sisi ni nani mbele za Mungu
changes everything about what we believe about each other and ourselves.
inabadilisha vile tunavyoamini kuhusu watu wengine na pia sisi wenyewe.
There's a Latin phrase,
Kuna hii msemo wa Kilatini ama wa kule Italy wa Kilatini
imago Dei.
inasema Imago Dei,
And that means, the phrase means in the image of God.
na hii inamaanisha kwa mfano wa Mungu.
That's how we were created.
Hivyo ndivyo tulivyoumbwa.
That's how you were created.
Hivi ndivyo wewe ulivyoumbwa.
That's how I was created.
Hivyo ndivyo na mimi nilivyoumbwa.
In the image of God.
Katika mfano, kama kwa mfano wa Mungu.
You see, God's love started for us, started
Upendo wa Mungu ulianza kwetu
before creation.
hata kabla ya uumbaji.
God's love for us was poured out at the moment of creation.
Upendo wa Mungu uliweza kutolewa kwetu hata kabla ya uumbaji.
When God created us in his image,
Wakati Mungu alipotuumba kwa mfano wake,
God made men and women special,
Mungu alimfanya mwanamke na mwanamume wakiwa viumbe maalum.
set apart from the rest of creation, formed in his likeness.
Akaweza kuwatenga sana kwa mfano na hata vitu vingine vile vilivyokuwa ameviumba.
Every single person
Kila mtu
was made in the image of God.
aliweza kufanywa kwa mfano wa Mungu. Amen.
The men and women who live here in this city,
Wanaume na wanawake ambao wanaishi katika mtaa huu wetu,
those who live in Nairobi,
wale ambao wanaishi kule Nairobi,
those who live in North Kenya,
wale wanaishi kule katika kaskazini mwa nchi,
those from other countries,
wale ambao wametoka katika nchi tofauti na sisi,
all made in the image of God.
wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Those who follow Jesus Christ
Wale ambao wanaomfuata Yesu Kristo
and those who are lost and follow other religions.
na wale ambao pia wamepotoka,
Every one of them was made in the image of God.
wote waliumbwa kwa mfano wa Mungu.
As we look at the creation account,
Wakati ambapo tunapoangalia historia hii ya uumbaji,
we begin to see how God's creation of mankind
tunaanza kuona ya kwamba vile ambavyo Mungu alivyoumba wanadamu
was set apart from the rest of creation.
ilikuwa imetengwa sana na mambo mengine ambayo Mungu aliyoweza kuyaumba.
Let's look at Genesis chapter 1.
Tuangalie katika Mwanzo sura ya kwanza
In verse 3,
kifungu cha 3,
Scripture says, "Let there be
Biblia inasema ya kwamba na kuwe mwangaza.
light." In verse 6, God says, "Let there be," and he's referring to the heavens.
Katika kifungu cha 6, Mungu alisema pia wacha na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
In verse 9, he says, "Let thee," and he's forming the earth and the land.
Katika kifungu cha 9 pia Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema pia wacha na iwe, na aliweza kuumba vitu ambavyo vimetajwa pale.
Verse 11, "Let thee," and he's referring to the vegetation.
Katika kifungu cha 11 anasema ya kwamba na akasema nchi itoe majani na mbegu na mambo kama hayo.
Verse 14, "Let lights appear."
Katika kifungu cha 14 inasema ya kwamba na kuwe pia, akasema na iwe mianga katika anga.
Verse 20, "Let the sea creatures were formed."
Kifungu cha 20 inasema ya kwamba kifungu cha 20 mambo akaumba akasema na iwe maji yajawe kwa wingi kwa kila kitu kiendacho katika maji.
Verse 24, "Let the animals of the earth."
Katika kifungu cha 24 inasema ya kwamba nchi na izae kiumbe, viumbe vyote vikaumbwa.
So in each of these verses, we've seen God order things into creation.
Katika vifungu hivi vyote tunaona ya kwamba Mungu anaamuru ya kwamba vitu viumbwe.
God speaks and something happens.
Mungu anaongea na jambo linatendeka.
But here in verse 26,
Lakini katika kifungu cha 26
he says this, "Let us make human beings in our image."
inasema hivi: na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Do we have the whole? Yeah, we've got the whole verse of it. Then God said, "Let us make human beings in our image to be like us.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Go ahead.
And they will reign over the fish in the sea, the birds in the sky, the livestock, all the wild animals on the earth,
Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi,
and the small animals that scurry along the ground."
na vitu vyote ambavyo vitambaavyo juu ya nchi.
And then verse 27 says, "So God created human beings in his own image.
Kifungu cha 27 kinasema ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
In the image of God, he created them. Male and female, he created them."
Kwa mfano wake mwenyewe aliwaumba mwanamume na pia mwanamke.
Note the shift in language from let there be to let us make.
Nataka upate mabadiliko ya lugha kutoka na iwe hadi aliposema ya kwamba tumfanye mtu kwa kifungu cha 26 akasema tumfanye kwa mfano wetu.
Thus begins the highlighting of the uniqueness of God's creation in man.
Hii inaanza kuonyesha ama ni mwanzo wa kuonyesha ya kwamba vile mwanadamu ni kiumbe maalum kwa Mungu.
So man's existence continuing even today is a result of God's creation.
Hata wa leo kuendelea kuishi kwa mwanadamu ni kuendelea kwa uumbaji wa Mungu.
Generations of pastors and teachers have worked to describe what this means.
Watu wengi wanatheolojia na mapasta wameweza kuelezea hii inamaanisha nini.
The implications of being made in God's image are so many.
Matokeo ya kuweza kuumbwa kwa mfano wa Mungu ni mengi sana.
As I mentioned before,
Kama vile ambavyo niliweza kutaja kabla,
being created in the image of an almighty God
kuumbwa kwa huyu Mungu ambaye ni mkuu kuliko vyote
changes how we view ourselves and our self-worth.
inabadilisha vile ambavyo sisi tunavyojiona na vile tunaona watu wengine.
It changes our views on how we, it changes how we view others.
I
Okay.
explained that.
Okay.
So vile tunavyomuona Mungu na vile tunavyoona uumbaji inabadilisha vile tunavyojiona sisi na vile tunavyoona wale ambao wanaotuzunguka.
Changes our thoughts on race,
Inabadilisha mafikira yetu kwa kuangalia watu kulingana na rangi zao.
on life,
Kuangalia watu kulingana na vile wanaishi maisha.
and a lot of questions about ethics,
Na pia mambo ya maswali ya ukabila na mambo ya aina hiyo.
even how we live in the world around us.
Hata vile ambavyo tunavyoishi inabadilisha hata vile ambavyo tunavyoishi na kuangalia ulimwengu ambao unatuzunguka.
So what does it mean to be created in the image of God?
Je, inamaanisha nini kuumbwa kwa mfano wa huyu Mungu?
So to understand what it means to be created in the image of God, it's helpful
Ni muhimu kuelewa vile ni jinsi gani sisi tumeumbwa kama Mungu.
to think of the word image
Ukifikiria mambo ya jinsi, image, mfano, ukifikiria mambo ya mfano huo
as an action.
kama jambo ambalo ni la kutenda.
Humans are created as God's imagers
Mungu ameumba wanadamu kama mfano wake,
or his representatives.
ama wale ambao wanamwakilisha yeye.
The image of God is not a quality about humans.
Mfano wa Mungu sio moja ya quality zetu sisi kama wanadamu,
A quality of my image
ama mfano wa ama quality ya mfano huo wetu.
would be my red beard
Hiyo tukisema quality kama za mimi Musa itakuwa ni kidevu kama vile chake,
or just how good looking I am.
ama vile wewe ni unakaa vizuri.
But that's not what we're talking about when we talk about the image of God.
Wakati tunaongea kuhusu mfano wa Mungu, hatuongei kuhusu jinsi ya vile unavyokaa na vile unavyokaa kama mwanadamu.
We know that God is more beautiful than anything we can imagine.
Tunajua kwamba Mungu ni maridadi na hatuwezi kueleza vile ambavyo zaidi ya vitu vyote tunavyoweza kueleza.
And so we're not necessarily talking about that we look like God in our physical.
Hatuongei kuhusu ya kwamba sisi tunakaa kama Mungu kwa mtazamo wetu vile ambavyo tunavyokaa.
That may be a part of it. We may, being made in God's image, we may have aspects that resemble him.
Labda tuna mifano ama labda tuna mambo ambayo ni mfano ambao unakaa kama Mungu, yes.
But more important than the physical
Lakini zaidi ya haya ambayo tunayoyaona na mifano ambayo labda tunakaa kama Mungu,
is that we are his representatives on earth.
sisi ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani.
That's what it means to be made in the image of God.
Hiyo ndiyo inayomaanisha sisi ni mifano ya Mungu.
The most important thing is that we represent him well.
Kitu kile ambacho ni cha maana ni kwamba je, tunamwakilisha vilivyo?
We are his ambassadors.
Sisi ni wawakilishi wake ama wale mabalozi wake hapa.
Your country of Kenya
Nchi yetu ya Kenya
has ambassadors to my country,
ina balozi pale katika nchi ya Marekani.
and my country
Na Marekani
has ambassadors to your country.
nao wana balozi hapa nchini Kenya.
And that makes sure that our countries are working together.
Na hii inasaidia nchi ya Kenya iwe na utendakazi mwema pamoja na Marekani.
If your representative comes to our country,
Kama mwakilishi wenu atakuja pale katika nchi ya Marekani,
his job is not to represent his ideas.
kazi yake sio kuleta maoni yake kama mtu binafsi.
His job is to represent the ideas of the government of Kenya
Kazi yake ni kuleta maoni na kuwakilisha serikali ile ambayo imemtuma na serikali ya Kenya
to other countries around the world.
katika nchi zote ambazo yeye kuna mabalozi.
That's our calling as image bearers.
Huu ndio mwito wetu kama wale ambao wanabeba mfano wa Mungu.
It matters very little what we think.
Amen. Sorry.
It matters very little what we think
Inajali kidogo sana ya vile ambavyo sisi tunafikiria
Our job is not to go and tell people what we believe, what we think.
Kazi yetu si ya kwenda kuambia watu vile tunavyofikiria ama vile ambavyo maoni yetu ni nini.
Our job as pastors and those who are created in the image of God
Kazi yetu kama wachungaji, watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu,
is to represent what God says.
ni kuwakilisha kile ambacho Mungu anasema. Amen.
And that's why this is so important again.
Na hii ndiyo maana ni muhimu sana tena.
One of the saddest things that we see happening in our country
Kitu ambacho tunaona ambacho kinaleta huzuni sana katika nchi yangu
is seeing people who are confused about who they are.
ni kuona watu ambao wanachanganyikiwa kuhusu wao ni akina nani.
People who are confused about their gender
Watu ambao hawajui jinsia yao, wanakuwa na confusion,
or their purpose in life
hawajui mwelekeo wao katika maisha
or a number of other things.
na mambo mengine mengi.
It's because they don't know who they are in God.
Ni kwa sababu wao wenyewe hawajatambua wao ni nani katika Mungu.
And a part of that problem
Na hiyo kati ya shida hiyo
comes from them being in churches
ni wao kuwa katika makanisa,
where the pastor no longer acts as a representative of God,
ni wao wako katika makanisa ambayo wachungaji sasa si mifano tena na si wawakilishi tena wa Mungu.
but comes into the pulpit
Anakuja katika madhabahu,
and says whatever they think, not what God thinks.
anasema mambo ambayo anafikiria,
And that's why it's so important for us to know who our Creator is.
na hii ndio maana ni muhimu sana kujua sisi muumbaji wetu ni nani.
As I told you when I got here,
Wakati nimewaambia, wakati ambapo nilifika hapa, mimi sina mamlaka.
I have no authority. I've had very few good ideas that come from me.
Mimi niko na tu idea tudogo sana tuzuri twangu.
But I come here to stand before you with the Word of God.
Lakini mimi nimekuja hapa kuleta neno la Mungu. Amen.
It's only because of Him being my Creator that I have the authority to speak.
Ni kwa sababu yeye ni muumbaji wangu, ndio maana niko na mamlaka ya kuongea, lakini sio yale ambayo ninayofikiria.
Let's look again at the creation story.
Tuangalie tena katika historia ya uumbaji.
God creates the heavens and the earth.
Mungu ameumba, akaumba mbingu na nchi.
He sets the world on its axis and begins all life. I don't know if that's...
Aliweza kuweka ulimwengu, axis ni kama pahali tu aliiwekelea, na akaanza maisha katika ulimwengu huu.
He orders all of the universe
Anaweza kuamuru ulimwengu na yale ambayo yako yote duniani.
beyond what we can even understand today.
Na ni zaidi ya vile ambavyo tunavyoweza kufikiria siku ya leo.
And yet one part of creation stands out:
Na pia hata ingawa kuna mambo mengi ambayo yako katika ulimwengu huu, jambo moja linalosimama ni wanadamu.
mankind.
Amen. Wanadamu.
Man was created distinct from the animals.
Mwanadamu aliumbwa tofauti sana na wanyama.
Humans would be the only part of the creation that God would make in his image.
Wanadamu ndio tu waliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Since man is made in God's image
Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu,
and is therefore his representative on earth,
na kwa sababu yeye ndiye mwakilishi wake hapa katika dunia,
God gives man the responsibility of having dominion over the animals.
Mungu amempatia mwanadamu mamlaka ya kuwa juu hata ya wanyama.
This is just another separation between man and the rest of creation.
Hii ni tofauti nyingine ya mwanadamu na uumbaji mwingine wote Mungu alioumba.
As his representatives
Kama wawakilishi wa Mungu
and as his special creation,
na kama viumbe vyake maalum,
we have a responsibility to take care of the creation that is around us.
tuna wajibu ya kuchukulia na kufanya kazi kwa uumbaji ambao Mungu ameumba pia.
God calls us to take care of all that he has created.
Mungu ametupatia mamlaka ya kushughulikia ama kutekea ya kila kitu ambacho ameumba yeye.
Here in your country, you have so many beautiful resources.
Katika nchi ya Kenya mna malighafi nyingi sana.
But from the animals to the plants to the beautiful
Mna wanyama, mna mimea mizuri sana na ni kuzuri sana.
nature. All of that is something we're called to take care of.
Na sisi kama wanadamu tumeitwa ili kuweza kufanya kazi kwa hiyo.
But we're not to confuse that
Na hiyo tusiwe na kuchanganya
with worshiping the creation.
na kuabudu vitu vile ambavyo Mungu ameumba.
We're called to take care of many things, but only to worship one thing.
Tumeitwa kufanya kazi na kushughulikia viumbe vyote na mambo ambayo Mungu ameumba, lakini tumeitwa kuabudu Mungu peke yake.
God has given Mount Kenya Baptist Church this beautiful building,
Mungu ametupatia Mount Kenya nyumba hii ambayo ni maridadi,
but we're not called to worship this building.
lakini hatujaambiwa tukuje tuabudu nyumba hii.
God has given many of you resources
Mungu amewapatia nyinyi mali nyingi katika makanisa yenu
so that you can go and be his representatives in the world.
ili nyinyi muende muwe wawakilishi wake katika ulimwengu.
But let's not get confused and begin to worship those things that God has given.
Lakini tusichanganyikiwe na kuanza kuabudu vitu ambavyo Mungu ametupatia.
We're supposed to worship the one who gives,
Tunapaswa kuabudu tu mwenye anapatiana,
not worship the gifts that are given.
lakini sio zawadi zile ambazo sisi ametupatia.
Because we are his representatives.
Amen. Kwa sababu sisi ni wawakilishi wake.
We are created in his image.
Tumeumbwa katika mfano wake.
Nothing else in the world is like that.
Hakuna kitu kingine ambacho kimepatiwa mamlaka kama mwanadamu.
It's important for us as pastors
Ni muhimu sana sisi kama wachungaji
to help our people understand their value,
kusaidia watu wetu kuelewa values kwa Kiswahili ama dhamana, kuelewa dhamana,
their purpose,
sababu yao ama kusudi,
and eventually
na mwisho
what role they will play in the church.
na majukumu yale ambao wao wataweza kuwa nayo katika kanisani.
That's why understanding in whose image we were made,
Hiyo ndiyo maana ni muhimu sana kujua sisi ni mfano wa nani.
that's why that's so important.
Hii ni muhimu zaidi kujua hiyo.
If I understand in whose image I'm made,
Tukielewa sisi ni mifano ya nani,
I can understand my value.
nitaelewa dhamana ama dhamani yangu ni ipi.
If I'm made in the image of God,
Mimi nikijua ya kwamba nimeumbwa kwa mfano wa Mungu,
my value doesn't come from how much money I have or do not have.
dhamani yangu haitokani na mali ngapi na shilingi ngapi na pesa ngapi niko nazo.
If I'm made in the image of God,
Kama nimeumbwa kwa mfano wa Mungu,
my value doesn't come
dhamani yangu haikuji
from how many people are in my church.
ati kwa sababu ni watu wangapi tukihesabu wako katika kanisa langu.
If I'm made in the image of God,
Kama nimeumbwa kwa mfano wa Mungu,
my value doesn't come
dhamana yangu haikuji
from what people think about me.
kutokana na vile watu wengine wanafikiria kuhusu mimi.
My value is given
Dhamani yangu inapatikana
by the God who created me.
na kwa Mungu ambaye aliyeniumba. Amen.
Pastor, that should give you great courage.
Na hiyo lazima ikupatie kuwa na motisha kubwa. You guys will help me once in a while. Yes.
Your value doesn't come in anything but from who God is.
Dhamani yako haitokani tu na vitu vingine, ila tu kutoka kwa Mungu ni nani.
When your church is small and struggling,
Wakati ambapo kanisa lako ni ndogo na lina changamoto nyingi,
you are still created in the image of God.
bado umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
And when your church is gigantic and very wealthy,
Wakati ambapo kanisa lako ni kubwa na lina mali nyingi,
you are still only created in the image of God.
pia wakati huo umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
None of us are any more,
Hakuna mtu ambaye ni zaidi
and none of us are any less.
na hakuna mtu ambaye ni kidogo mbele za Mungu.
We are nothing more than creations in the hand of God.
Sisi ni tu ni zaidi ya mambo ambayo yamecreatiwa ama yameumbwa na Mungu.
Pastor, it is our responsibility
Wachungaji, ni wajibu wetu
to help bring others to the realization
kusaidia wengine kuja kujua ama kuwa na kujua
that they too are a part of God's creation,
hata hao pia ni wameumbwa, wako katika kati ya uumbaji wa Mungu,
that they need to be restored to their original purpose.
na wanahitaji kurudishwa katika kusudi lile la kwanza la Mungu.
There are so many people in this world
Kuna watu wengi sana katika ulimwengu huu
who are trying to find value
ambao wanajaribu kutafuta dhamani katika kazi ile ambayo wanaoifanya,
in their work, value in their status,
dhamani katika kiwango kipi cha heshima wamepewa katika jamii,
value in their possessions,
dhamani ya mambo ambayo wako nayo kama utajiri,
and yet they feel like they have no value.
lakini bado wanasikia ni kama hawana dhamani.
Why is that?
Kwa nini ni hiyo?
It's because they have forgotten their original purpose,
Ni kwa sababu wamesahau kusudi ile la kwanza,
that they were created
ya kwamba wao waliweza kuumbwa kumwabudu Mungu.
to worship God.
Mankind's privileged place is affirmed through Scripture.
Wanadamu ama mahali ambapo mwanadamu amepatiwa imewekwa msingi katika neno la Mungu.
In at least three places,
Na tutaangalia vifungu vitatu ambavyo mambo hayo yako.
Scripture speaks to this.
Biblia inaongea kuhusu jambo hili.
The first one is Psalm 100, verse 3.
Ya kwanza ni Zaburi 100 kifungu cha 3.
I'll go ahead and read it in English while they put it up there.
Yes.
Acknowledge that the Lord is God. He made us, and we are his. We are his people, the sheep of his pasture.
Zaburi 100 kifungu cha 3. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyeumba sisi tu watu wake na tu wake na kondoo wa malisho yake.
Matthew 19:4
Mathayo 19 kifungu cha 4.
says, haven't you read the scriptures? Jesus replied. They record that from the beginning God made them male and female.
Katika Mathayo 19 kifungu cha 4 inasema, akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke?
And James chapter 3, verse 9
Yakobo 3 kifungu cha 9.
has an interesting take on this.
Biblia ina jambo tofauti nzuri sana, tofauti na hizo ambazo tumesoma.
It says, sometimes it praises our Lord and Father, and sometimes it curses those who have been made in the image of God.
Biblia inasema ya kwamba kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
So why does James here, why does he say it sometimes curses?
Kwa nini hapa Yakobo anasema wakati mwingine laana?
This is the other side of this.
Huu ni upande mwingine wa jambo hili ambalo tunaongea kuhusu.
While it is a great blessing to be created in the image of God,
Ilhali ni jambo la mzuri sana kuwa na tumeumbwa na kwa mfano wa Mungu,
it also brings a burden to us.
inaleta pia mzigo kwetu sisi.
Because we are created in the image of God,
Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu,
we are not free to do as we wish.
sisi hatuna uhuru wa kufanya chochote ambacho tunachokitaka.
We have a responsibility.
Sisi tuna wajibu
We will be held accountable.
na tutaweza kupelekwa ama kupelekwa katika kuhukumiwa.
That's the story of salvation.
Na hiyo ndiyo historia ya wokovu.
While humans are the pinnacle of God's creation,
Hata ingawa mwanadamu ni kama msingi ama katikati ya vile vitu ambavyo Mungu alivyoviumba,
and while that's a great blessing,
hiyo ni baraka kubwa sana,
it means that we are responsible for being obedient to God.
lakini inamaanisha tuna wajibu wa kutii.
And those who reject him,
Na wale ambao watakaokataa hiyo,
those who reject their image maker,
wale ambao wanakataa huyo Mungu ambaye aliyewaumba
will have to face judgment.
wataweza kuhukumiwa.
Humans are the top of God's creation, the best thing that he created.
Wanadamu wako juu na ni bora kuliko vitu vyote vile Mungu alivyoviumba.
We are the crown jewel of his creation.
Sisi ndio kama dhahabu ama crown ile ambayo ama taji ile ambayo ni kama mawe ya thamani ya uumbaji wa Mungu.
And it's important for us to remember
Na ni vizuri sisi tukumbuke
that every human,
ya kwamba kila mwanadamu,
regardless of their stage of life
na haimaanishi wewe ni mdogo ama ni mkubwa, haijalishi uko katika kiwango kipi cha maisha
or development,
ama katika hali ya maendeleo umefika wapi,
is a person made in the image of God.
sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
So what does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Let's look at, so what we're talking about is that every person from the moment of conception
Kile ambacho tunachoongea kuhusu ni kwamba kutoka wakati ambapo mtu ambapo amezaliwa,
till the moment God calls them home
kutoka wakati ambapo alikuwa tumboni mwa mama yake hadi wakati ambapo Mungu anamuita kwenda kukaa naye ama kifo,
has value.
ina dhamana.
Again, not because of anything that they have done,
Lakini tukumbuke ya kwamba dhamani haitokani na jambo lolote ambalo sisi tumefanya,
but because of who God says they are.
lakini ni kwa sababu ya Mungu amesema wewe ni nani.
That means that the people who are your neighbors in your village,
Hii inamaanisha kwamba pia watu wale ambao wako majirani wako pale nyumbani,
The people who are maybe your enemies,
Kuna wale ambao labda wanaweza kuwa ni maadui pia,
the people who have great ability in your church,
watu wale wana uwezo kubwa katika kanisa letu,
to the person who has very little ability in your church.
kutoka wale ambao wako na uwezo mkubwa hadi wale wako na uwezo mdogo.
That person has value.
Hao watu wote wana dhamani.
That person is deserving of knowing who their creator is.
Hao watu wote ni wajibu wetu wa kuwajulisha na wana haki ya kujua muumbaji aliyewaumba.
I'm sure none of us in here have ever struggled with this,
Ninafikiria labda kati yetu hatujawahi pata shida ya kuelewa hii,
but just in case,
but kama imekuwa hivyo,
I want to make sure that we all understand
nataka kuhakikisha kwamba sisi wote tunaelewa
that every person who is created in the image of God
ya kwamba sisi watu, kila mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu ana dhamani kusikia na anahitaji kusikia
is worthy of hearing the gospel of Jesus Christ.
Injili ya Yesu Kristo.
That every person who draws breath is worthy of hearing how much God loves them.
Kila mmoja anayepumua ana dhamani na anahitaji na ana haki ya kusikia mambo haya ya Injili.
There's no one on earth
Hakuna mtu yeyote duniani
who God says, this person is not fully made in my image.
ambaye Mungu anasema ya kwamba huyu hajaumbwa kwa mfano wangu.
There is no partial image of God.
Hakuna mtu tunayesema ya kwamba ako nusu mfano wa Mungu.
Whether they are someone who is active in teaching and preaching the gospel,
Kama iwapo ni mtu ambaye ako na anafanya kazi kanisani na anahubiri Injili,
or maybe they have turned far from God and are worshiping false gods.
ama yeye ameenda mbali sana na mambo ya Mungu na anaabudu miungu ya sanamu,
No matter what,
haijalishi, Mungu anawapenda.
God loves them. You are the image bearer of God. You have value.
Wewe unabeba mfano wa Mungu na wewe una dhamani.
Every person in your church and community has value.
Katika kanisa lako, kila mtu katika community yenu, wao wana dhamani.
Like I said,
Kama vile nilivyosema,
your value is not determined by your success or your failures.
thamani yako haielezwi na mambo ambayo umepata ama kile ambacho haujapata.
Your value is found in the fact that you are made in the image of God.
Thamani yako inapatikana kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Let's go back to Genesis chapter 1, verse 27.
Turudi katika Mwanzo 1:27.
Verse 1:27 says, So God created human beings in his own image. In the image of God he created them. Male and female he created them.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Even after humankind decides to betray God,
Hata baada ya wanadamu kuamua kumsaliti Mungu,
even after they choose to eat of the fruit that he told them not to,
hata baada ya kuamua kula tunda lile waliloambiwa msile tunda hili,
and through the generations we have continued to choose sin,
na hata baada ya miaka na mikaka wanaendelea kuchagua dhambi, ama mwanadamu ameendelea kuchagua dhambi,
even after all of this,
hata baada ya haya yote
God allows his image to be continued.
Mungu anakubali mfano wake uendelee kuenezwa duniani.
We believe that a person becomes an image bearer
Tunaamini ya kwamba mtu ambaye anakuja kama mfano,
at the moment of conception.
anakuwa mfano wa Mungu katika wakati ambapo ameanza maisha katika tumbo la mama yake.
That when life begins,
Ya kwamba maisha yanapoanza,
that life is made in the image of its heavenly creator.
maisha haya yanaanzwa kwa mfano, ama viumbe hivyo vyote wanadamu vinaanza kwa mfano wa Mungu.
When sin entered into our world, also in Genesis 3,
Wakati ambapo dhambi ilipoingia duniani katika Mwanzo 3,
we traded our divine heritage.
tuliweza kubadilisha ile urithi wetu ambao Mungu alikuwa ametupatia.
We traded being sons of a king
Tuliweza kuuza sisi kuwa ama kubadilisha sisi kuwa wana wa mfalme,
for a piece of fruit.
na tuliweza kubadilisha na tunda tu.
We traded not just for a piece of fruit.
Na si tu tunda hilo,
This wasn't an issue of hunger.
hii haikuwa mambo ya njaa.
We decided we wanted control.
Sisi tuliweza kutaka kuwa na mamlaka.
We were willing to step away from the God-given image
Tulichagua kutoka katika ule mfano uliokuwa umepeanwa na Mungu
in order to be in charge of our own destiny.
ili sisi tuwe ndio tuna mamlaka katika maisha yetu.
We would rather go out on our own,
Tuliweza kuchukua hiyo hatua ya kuwa peke yetu. Tulifikiria ni bora kuwa peke yetu.
under our own banner,
Tukiweza kuwa na mamlaka chini ya mamlaka yetu
than be submissive to a God.
badala ya kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu.
That's all terrible news.
Na hiyo ni habari mbaya sana.
But God.
Lakini Mungu,
For God, the Creator,
kwa sababu Mungu muumbaji
so loved the world,
aliweza kupenda ulimwengu,
that's mankind, the created,
ya kwamba huyu mwanadamu aliweza ama wale ambao yeye alikuwa ameumba,
that he gave his only Son,
akaweza kumpeana mwanawe wa pekee,
the ultimate image bearer,
ya kwamba huyu ndiye anayebeba mfano wa Mungu mwanawe
Jesus, the perfect image of God,
Yesu, ambaye ni mfano kamili wa Mungu,
that whoever believes in him should not perish, but have eternal life.
ili kwamba kila mtu amwaminie asipotee mbali, awe na uzima wa milele.
That's life with our Creator,
Hiyo ni kumaanisha kwamba awe na maisha ya milele na muumbaji wake,
being perfected and returned to the image of him.
awe mkamilifu na kurudishwa katika mfano ule wa Mungu.
Even though we have all at some point traded
Hata ingawa sisi wote tumefika mahali wakati mwingine na tukabadilisha
our inheritance
ile ambayo ni urithi wetu,
for scraps,
tunabadilisha kwa vitu ambavyo havina dhamana.
God wants to redeem us.
Mungu anataka kuturudisha.
God wants to restore us.
Mungu anataka kuturudisha.
God wants to bring us back
Mungu anataka kuturudisha
and then to send us out into the world,
ili aweze pia kututuma katika ulimwengu,
being the best representative that we can
ili tuwe wawakilishi wazuri tuwezavyo katika ulimwengu ambao umeanguka.
to a fallen world. It's incredible to me
Hiyo ni habari nzuri sana kwangu.
when we think about what God offers.
Wakati ninafikiria kwamba ni nini Mungu hii anatupatia.
If we think about the offerings of God like a feast,
Tukifikiria yale Mungu anayotupatia kama sherehe kubwa,
if we think about it with a table overflowing with food,
tukifikiria ni kama meza ina chakula ambacho hata kinaanguka chini na ni chakula mzuri sana katika ulimwengu.
the finest and the best of everything, that's what God offers to us.
Hiyo ndiyo Mungu anayetupatia.
But because we want to be in control of our own lives,
Lakini kwa sababu sisi tunataka kuwa ndio wenye mamlaka na maisha yetu,
we settle
tunaamua kuacha ile na kuchukua,
for the crumbs that fall from the table.
tunachukua ile inaanguka kutoka kwa meza.
God the Father, the Creator,
Mungu ambaye ni baba yetu na muumbaji
says, I have a seat for you at the table.
anasema ya kwamba nina kiti katika meza.
All you need to do
Kitu kile ambacho unachohitaji kufanya
is surrender yourself
ni kuweza kusarenda wewe maisha yako kwangu mimi,
to me, and you can sit at the table.
na utaweza kuketi kwa meza.
But we say, I would rather be in charge.
Lakini tunasema ai, afadhali mimi niwe in control,
And maybe something will fall from the table.
na labda kitu kitaanguka kutoka pale kwa meza,
Maybe some small blessing will come my way.
labda tu baraka kidogo itanikujia mimi.
And when I grab that crumb, that small speck of bread,
Nikichukua tule tumikate tunaanguka kule chini,
I'll look at myself and I'll say, look what I have done in my own power.
mimi nitashika na kuuliza, angalia kile mimi nimejipatia, hii nimejitafutia mimi mwenyewe, angalia vile ninavyofanyia familia yangu.
Look how I'm providing for myself. Look how I'm providing for my family. And God says, if you'll just surrender,
Na Mungu anatuambia tukijiachilia tu kwake,
I want you to be my image bearer.
nataka wewe uwe mfano wangu,
I want you to have a seat at my table.
nataka uwe na kiti katika meza yangu.
But we settle for crumbs
Lakini sisi tunaamua kuchukua zile zimeanguka chini
because we refuse to surrender.
kwa sababu tunakataa kujiachilia mbele za Mungu.
Romans chapter 8, verse 29
Warumi 8:29.
says, for God knew his people in advance, and he chose them to become like his Son, so that his Son would be the firstborn among many brothers and sisters. God knew in advance.
Mungu alijua. Tusome Warumi 8 kifungu cha 29. Asanti. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia Aifurahia, that is Romans 3. We want 8, 8, 8, 20, 8, 29.
Oh, Romans 8, yeah, 8:29.
Romans 8, 29. Je, mnabarikiwa? Mnabarikiwa kama mimi? Amen. We can proceed as he looks for the verse.
Okay, yeah. So God's plan has always been to bring us back into right standing with him.
Mpango wa Mungu umekuwa kila wakati kuturudisha kwake ili tuweze kuwa mahali ambapo yeye angependa.
As Romans 8:29 says,
Katika Warumi 8:29 kama vile imesema,
for God knew his people in advance.
Mungu alijua watu wake tangu asili.
God wasn't surprised. There was no panic
Mungu haku ati ameshtuka
when God's creation turned its back on him.
wakati ambapo uumbaji wake uliweza kumgeukia na kwenda tofauti.
God has never been surprised when you and I turn our back on him.
Mungu hajawahi shtuka ama kupatwa bila kujua wakati katika mipango ya wanadamu.
He knew that even though we're created in his image,
Mungu alijua hata ingawa tumeumbwa kwa mfano wake, sisi tutapotea kwa wakati fulani.
that we would stray. God's plan has always been to bring us back to him.
Mpango wa Mungu umekuwa kutoka asili kuweza kuturudisha kwake.
His plan has always been for us to be conformed to be like Christ.
Mpango wa Mungu umekuwa tangu asili kubadilishwa ili kuwa kama Kristo.
So, pastors, what does all of this mean for us here today?
Je, wachungaji, inamaanisha nini hapa kwetu sisi?
Well, the first question I want to ask you is, what is distorting your image?
Kwa jambo la kwanza ambalo ningependa kuuliza, je, ni nini hii katika maisha yako inaharibu mfano wako ambao Mungu aliumba?
What is keeping you from fulfilling your role as an image bearer of God?
Je, ni nini hii ambayo inakuzuia kufanya ama kukamilika kwa kazi ambayo Mungu amekupatia kama mbebaji wa mfano wake?
And what is keeping you from being Christ's representative to the world?
Na je, ni nini hiyo ambayo inaweza kukufanya uweze kukosa kuwa mwakilishi wa mfano wa Mungu katika ulimwengu huu?
And then once you have determined that, is it an issue of pride?
Kama utaweza kujua hiyo, kama ni mambo ya kiburi,
Is it an issue where you haven't really fully allowed yourself to be loved by God?
kama labda imefika mahali ambapo wewe mwenyewe hujajiachilia kuweza kupendwa na Mungu.
Is there sin in your life
Je, kuna dhambi katika maisha yetu
that keeps you from living as an image bearer of God?
ambayo inakuzuia kuishi kama huo mfano kamili wa Mungu?
Do you really believe that everyone in your church is created in the image of God?
Je, wewe unaamini ya kwamba kila mtu ambaye yuko katika kanisa lako lile ambalo unalotumikia, ya kwamba kila mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu?
Do you believe that everyone in your community is an image bearer of God?
Je, unaamini ya kwamba watu wale ambao tunakaa nao kule vijijini vyetu na nchi yetu, je, unaamini ya kwamba hawa wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu?
What do you need to give up in order to take up your inheritance?
Je, ni nini hii ambayo unahitaji kuacha ili ukaweze kuchukua huu urithi ambayo Mungu amekuwekelea kwa meza?
Are you willing to do that?
Je, wewe uko tayari kufanya hiyo?
Are you willing to call people to repentance?
Je, wewe uko tayari kuwaita watu ili waje kuungama?
Are you willing to say, God, I have nothing to offer,
Je, uko tayari kuambia watu kuambia Mungu ya kwamba Mungu, mimi sina kitu cha kukupatiana,
but you are everything I need?
lakini wewe ni kila kitu.
Don't be discouraged.
Usije ukakufa moyo.
See, what is in the past is in the past.
Kile ambacho kimefanyika hapo mwanzoni ama zamani kikae huko.
Do people in your church understand that?
Je, watu katika kanisa lako wanaelewa hiyo?
Do you teach grace
Je, wewe unafundisha neema
or do you teach legalism?
ama wewe unafundisha tu sheria?
Do you teach people that because they are created in the image of God,
Je, unafundisha watu ya kwamba kwa sababu wameumbwa kwa mfano wa Mungu,
that no matter what they have done,
hata haijalishi kile kitu chochote ambacho wamekifanya, kuna neema, kuna msamaha?
there's grace, there's forgiveness? Or do we hold their sin over them
Ama tunashikilia hiyo dhambi juu yao
in an effort to make ourselves appear better?
ili sisi tuweze kukaa ni kama sisi ni bora kuliko wao?
Do we try to dispense grace in small amounts?
Je, tunajaribu sisi katika kanisa letu kupatiana neema kwa kidogo kidogo?
Or do we usher people to the foot of the cross?
Ama tunafungua na kuelekeza watu msalabani
And we say, because of what he has done for me,
na tunawaambia kwamba kwa sababu ya kile alichokifanya kwa ajili yangu,
let me tell you about what he can do for you.
wacha nikuambie kile anachoweza kukifanya kwa ajili yako.
Who have you written off that God still sees as a part of his creation?
Je, ni nani huyu ambaye umeona ni kama ni bure kabisa na hafai, lakini bado Mungu anasema huyu ni uumbaji wangu?
I want to close this session with a story,
Nataka kufunga sehemu hii kwa historia kidogo,
and then I'll pray to close us out.
alafu nitaomba ili kuweza kufunga.
A few months ago, I had the privilege of doing a wedding for a man who's in our church.
Miezi michache iliyopita nilikuwa na nafasi kufanya harusi ama kufunganisha hiyo harusi kwa mwanaume mmoja ambaye yuko kanisani mwetu.
This man who's become a good friend of mine,
Mwanaume huyu amekuwa rafiki yangu
and he would not mind for me to tell you this story.
na yeye hajali mimi nikipatiana historia hii ama story hii.
There's a man named Marco who is in our church.
Na ni mwanaume anaitwa Marco, ako kanisani mwao.
And Marco has a really terrible life story.
Yeye historia ya Marco si historia nzuri sana.
From a very, very young age, he got involved with gangs.
Kutoka akiwa mdogo sana aliweza kujiingiza katika magenge.
He got involved with drugs.
Akaingia katika madawa ya kulevya.
He was selling drugs, being active in gangs.
Alikuwa anauza madawa ya kulevya, alikuwa anajihusisha na magenge, na ilikuwa ni maisha ambayo ni ya fujo na dhambi,
A very violent life. A life that does not honor God.
na maisha ambayo hayakuwa ya kumfurahisha Mungu.
But then Marco found Jesus.
Lakini huyu Marco akakutana na Yesu Kristo.
He came in our church with his, at that time, his girlfriend.
Akakuja kanisani mwetu wakati huo na mpenzi huyu wake,
And she came up to me
na akakuja kwangu,
and she said, "That's my boyfriend over there.
na huyu msichana akamwambia yule pale ameketi ni mpenzi wangu, na hataki kuwa hapa,
And he doesn't want to be here. And he's looking for a reason to leave.
na anatafuta sababu hataki kuketi hapo chini,
So will you go be his friend?"
na mimi nakuomba tu uende ukuwe rafiki yake.
Marco had just gotten out of prison.
Na huyo jamaa Marco alikuwa ametoka tu pale gerezani,
And he looked like he had just gotten out of prison.
na hata ukimwangalia alikuwa anakaa kweli kweli anatoka gerezani.
So I decided I wanted Marco to be my friend.
So mimi nikaamua nataka huyo Marco awe rafiki yangu.
Because if the decision is he's either going to be my friend or my enemy, I want him on my side.
Hata ikiwa ninakuchagua kwa sababu najua ametoka jela, bora niwe rafiki badala ya adui.
So maybe a little bit of that decision was selfish.
Kwa sababu hiyo nilifanya, nafikiri nilijipenda sana kwa sababu, let me say that in Swahili, uoga, aliogopa akikuwa enemy. Unajua jamaa ametoka jela.
But Marco came to know Jesus Christ.
Lakini Marco akaja na kupokea Yesu Kristo.
His life was completely changed.
Maisha yake yamebadilika kabisa.
He and his then girlfriend are now married.
Huyo yeye na mpenzi wake sasa ambao ni mke na mume,
And he tells everyone he can
na anaambia kila mtu ambaye anaweza
about what God did for him.
vile ambavyo Yesu ama Mungu alimfanyia.
Marco was created in the image of God.
Marco aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
But the sad truth is,
Lakini jambo la huzuni ni hili.
there are many churches that would have looked at him,
Kuna makanisa mengi ambayo yamengemwangalia,
obviously a man who's been to prison,
ambapo huyu ni mwanamume ambaye amekuwa jela,
a man who's far from God.
mwanamume ambaye ako mbali sana na Mungu.
And many of us as pastors would have said, I don't have time for him.
Na sisi wengi wetu wachungaji tungesema sisi hatutaki mambo kuhusu huyu jamaa.
We would have made the decision,
Sisi tungefanya huo uamuzi.
he's not worthy.
Yeye hana dhamana.
But the truth of it is,
Lakini ukweli wa mambo ni huu.
he is as much created in the image of God as I am.
Yeye ameumbwa kwa mfano wa Mungu kama mimi vile nilivyoumbwa kwa mfano wa Mungu.
He is as much created in the image of God as anyone.
Yeye ameumbwa kwa mfano wa Mungu kama vile mtu yeyote ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
And because of that, he is worthy.
And kwa sababu ya hiyo, yeye anastahili na ana dhamana.
Christ died for him,
Yesu alikufa kwa ajili yake.
just like Christ died for you,
Kama vile Yesu alivyokufa kwa ajili yako.
just like Christ died for me.
Kama vile Yesu alivyokuwa kufa kwa ajili yangu.
Pastor, I'll leave you with this.
Wachungaji, nataka kuacha na hii.
Every one of you are created in the image of God.
Kila mmoja wenu ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Every person in your church is created in the image of God.
Kila mtu katika kanisa lako ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Every person in your community is created in the image of God.
Kila mtu ambaye anatuzunguka kule vijijini kwetu ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Let's go after them because they're made in the image of God.
Twende tuwatafute kwa sababu wameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Be encouraged because you are created in the image of God. You are loved.
Sisi tuna matumaini kwa sababu nyinyi mmeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Tuombe.
Father, thank you for this beautiful, beautiful day. God, I thank you that we are created in your image. Lord, my prayer is that we would take some small part of this and we would be encouraged to know that because we are created in your image, that we have extremely high value. Because we are created in your image, those around us have extremely high value. Because we are created in your image, you sent Jesus Christ to pay the ultimate price for us, that he was sacrificed like a lamb before the slaughter. God, he was sent and was silent so that we could be redeemed, so that you could redeem us, your created. Thank you, Father, for that. Lord, may we strive to live lives that are worthy of that. It's in your great name that we pray. Amen. Thank you so much.
Amen. Let's put our hands together for the pastor.
Asante sana, tupongeze pia Musa kwa makofi. Asante sana Moses, umefanya kazi nzuri sana, umetafsiri vizuri kwa lugha ambayo ni rahisi. Kwa vile mchungaji Kibera hajakuja bado na tuna nafasi ya kufanya introduction. Tuwe na break kidogo ama tuendelee na introduction? Tuendelee na introduction. Eh? Tuwe na dakika kama 15 alafu turudi ili wachungaji waweze kujua wachungaji wengine wametoka sehemu zipi. Asante mzee kwa kuwatetea. So we are going to have a 15 minutes break. Thereafter we will come back and we will have the introduction because I know definitely that some of the pastors haven't yet met. So we will know our pastors from our different areas and fellowship. So tunaweza kutoka kwa dakika hizo 15.